Leo ni siku ya kwanza nyie mnatoka mnakwenda kwenye mfumo. Nataka mwende msio mkitegemea tu kusema kwamba tunaenda kwenye mfumo, tungojee tununuliwe dawa, tungojee dawa ziagizwe. Kazi yetu iwe ni kuandika tu prescription na kuhakikisha tunadisburse dawa. Nendeni mkiwa na mentality kwamba tunakwenda yale mambo ambayo tunaweza wenyewe tukayazalisha ndani ya hospitali yetu, tunaweza tukazalisha na kupunguzia serikali gharama. Hiyo ndio mentality ambayo tunaomba muwe nayo. Wangapi wananielewa? Mnanielewa vizuri jamani? Leo watu wanachukua magogo Tanzania ya mkunini ambao uko Tanga, ni mti ambao uko Tanga, wanachukua kama magogo, wanachukua kama nini, wanapeleka Ulaya, wanaenda wanakaa maabara, wanachukua ile nini functional group, si ndio? Wanachukua ile kitu ambayo inafaa kuwa dawa, wanarudisha hapa, imekuwa drip, tunakuja kutundikia watu wetu, alafu mwisho wa siku wanapata hela nyingi sana, si kweli? Lakini mimi naamini ndani yetu kuna watu wenye akili ya kuja hata na mti mwingine ambao bado haujajulikana na unaweza ukaleta tiba na ikaleta ufumbuzi wa magonjwa tulionayo sasa. Wapo. Rais wetu anaposema tuwekeze kwenye traditional medicine, si ndio? Hamaanishi, anaposema tuwekeze kwenye tiba asili, hamaanishi tu kwamba tuwakubalie watupe tiba asili. Anamaanisha sisi wafamasia, sisi madaktari, wakati tukae nao watu wa tiba asili, tukae nao tuwaangalie, tuwalete kama umoja, waanze kuja na hivyo vitu vyao, na sisi tuangalie, tuanze kuchomoa vitu vikubwa ndani yao, alafu tulete iwe ni innovation ndani ya dunia hii. Ndio maana yake. Ninataka mkiondoka mkienda huko kazini, muelewe kwamba kwenye eneo la dawa ndio sehemu muhimu sana, ndio sehemu muhimu sana kwenye uhai wa hospitali. Nyie mna jukumu kubwa sana, mna jukumu kubwa sana la kuhakikisha hospitali inakuwa salama, hospitali inaendeshwa vizuri.